Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, huyu hapa binti anaitwa Naima, ni binti mdogo, binti smart sana. Huyu mtoto pia ni muhanga wa vitendo vya kingono kutoka kwa baba yake wa kufikia, ambaye kwa sasa hivi hapa amefungwa miaka 60 jela. Huyu ni baba yake wa kufikia. Nimepewa taarifa kwamba na yeye pia alifanyiwa vitendo vya kikatili, vitendo vya kingono na baba yake. Sasa kwa kuwa yuko hapa, tutakwenda kusikiliza kwa kina, na dhamira ya kuwaweka hapa ni kuhakikisha tunawasapoti. Yaani dhamira yangu mimi ni kutamani hawa maisha yao yabadilike. Wanaishi mazingira magumu sana, kama ambavyo nimekuambia, mama yake anafanya biashara vidogo vidogo hapa barabarani. Na ndio maana unaona hapa tulipokaa tumekaa kwenye banda la mkaa na kuni kuni, tena la fundi hili, si ndio, ambalo tumiliazima tu jirani hapa tukaongea nao, basi akaturuhusu tufanyie mahojiano kwenye hili banda, na kwa nje ni barabarani, na ndio maana unasikia kuna kelele kidogo za magari kwa mapikipiki, lakini ninatumai unatusikiliza vizuri sana. Naima, hujambo?
Sijambo.
Mambo anasemaje?
Poa.
Mbona kinyonge sana, shida nini?
Ndo kawaida yangu.
Kwamba kila siku uko hivyo hivyo?
Ndiyo.
No, siku zingine unakuonaga umechangamka na hivi. Au ni aibu tu ya kamera, unaogopa kamera?
Ndiyo.
Ah, sawa. Naima, sasa hivi una miaka mingapi?
14.
Sasa hivi una miaka 14.
Ndiyo.
Uko darasa ngapi?
Nipo darasa la 5.
Darasa la 5.
Ndiyo.
Umechelewa sana eh? Umechelewa sana kuanza shule.
Ndiyo.
Kwa sababu gani umechelewa kuanza shule?
Kwa sababu kule kijijini tulipokuwa tunaishi shule zipo mbali.
Yeah. Shule ilikuwa iko mbali sana.
Ndiyo.
Kwa maana yake ilikufanya usisome.
Eh.
Ulianza shule ukiwa na umri gani?
Na miaka 8.
Umeanza shule ukiwa na miaka 8.
Ndiyo.
Wakati huo dada yako alikuwa anasoma shule kipindi chote hicho huko nyumbani?
Anasoma shule.
Alikuwa anasoma?
Ndiyo.
Sawa, vipi lakini unaendeleaje kimasomo?
Sijambo.
Mamako kaniambia ulikuwa uko vizuri sana zamani, lakini saizi kama kasi ya utendaji au ufaulu mzuri shuleni imepungua, lakini mwanzo ilikuwa kushika namba 1, 2 kawaida kwako.
Ndiyo.
Kweli? Basi angalia mbele. Ulikuwa unafaulu vizuri ukiwa uko wapi?
Kule kijijini kwetu.
Ambaye ilikuwa ni wapi?
Chalinze.
Chalinze ulikuwa na ufaulu mzuri.
Ndiyo.
Ila ulivyokuja huku ndio shughuli ikabadilika.
Eh.
Sasa hivi ufaulu wako ni ukifeli sana unakuwa ngapi na ukijitahidi sana unakuwa ngapi?
132.
Yaani kutoka namba 1 mpaka 132.
Ndiyo.
Umerudi nyuma sana. Unadhani sababu ni nini hasa ambaye inakufanya wewe ufeli kwa kiwango hicho? Kwa sababu hapo sasa ni kufeli huko kutoka kuwa namba 1 mpaka 130 na kitu. Unadhani sababu ni nini? Ukijitazama, ukijitafakari, unadhani kinachofanya wewe ufeli ni kitu gani?
Abe.
Kitu gani ambacho kinakufanya ufeli?
Hamna.
Hamna. Au una ndoto yote kwenye masuala ya elimu?
Sina.
Au kwa hiyo maana yake mipango yako wewe ni hauitegemei elimu, una ndoto zingine?
Eh.
Niambie ndoto gani ambazo unazo?
Nataka kuja kuwa msusi.
Okay. Unataka uwe msusi?
Ndiyo.
Hautaki kusoma, uwe daktari, uajiriwe, uwe hata unafanya kazi tofauti tofauti za kuajiriwa zile, at least uwe na uhakika wa kupata chochote kitu kwa ajili ya kuweza kubadilisha maisha nyumbani kwenu. Hicho kitu hutaki?
Kuna mtu alikushauri usipende kusoma?
Hapana.
Umechagua tu sasa hivi umeona hapana, mimi kusoma sipendi, lakini unaendaga shuleni, si ndio?
Napenda.
Ila kutokuelewa ndo kidogo changamoto.
Ndiyo.
Okay. Ulishawahi kumwambia mama ndoto yako ya kwamba unatamani siku moja uje uwe msusi?
Ndiyo.
Na akasemaje?
Akasema nisome nimalize shule kwanza.
Na sasa hizi uko form ngapi? Nani darasa ngapi?
Darasa la 5.
La tano. Si unajua tu la tano uje uingie sekondari, si unajua?
Ndiyo.
At least uwe mkubwa mkubwa.
Ndiyo.
Eti unafahamu nini kuhusiana na baba yako?
Hapana.
Haujui chochote kuhusiana na baba yako?
Ndiyo.
Lakini baba yako unamzungumzia, unajua ni yupi?
Baba yangu hakufikia.
Haujui chochote?
Hapana.
Unakumbuka alishai kukufanyia tukio gani?
Ndiyo.
Hebu niambie ilikuwa nini?
Alinibaka.
Ni kweli alikubaka?
Ndiyo.
Ilikuwa ni wapi huko?
Porini.
Eh?
Porini.
Porini kivipi? Naona.
Abe.
Porini kivipi?
Alisema nimpeleke porini kutega mitego yake
Alikuwa anatega mitego ya nini?
ya wanyama pori.
Ah. Ilikuwa ni majira ya saa ngapi wakati mmeondoka kwenda porini?
Mida ya mchana.
Ilikuwa ni mchana tu.
Ndiyo.
Wakati huo mama yako alikuwa yuko wapi?
Alikuwepo nyumbani.
Ah. So ndo mkaamua kuondoka kwenda porini.
Ndiyo.
Alikuwa amebeba madudu yake au mitego?
Mitego.
Kule kuna mapori makubwa kabisa.
Ndiyo.
Ehe, mlipofika huko simulie basi. Simulie ilikuwaje? Naima.
Abe.
Mlipofika huko kawaje? Aka anakwambiaje?
Akanambia hivi nimsaidie kutega mitego.
Aha.
Akachomeka mti kwenye ardhi, afu alivyomaliza akafunga kamba akasema nimsaidie kuvuta. Nilivyomaliza pale akanipeleka mbele akanambia hivi nivue nguo, akanivua.
Wewe alivyokuambia uvue nguo ukamwambiaje?
Nikamwambia sitaki. Naondoka akanivuta akanivua nguo akanibaka.
Alifanikisha au alitaka kubaka lakini hakufanikisha?
Alifanikisha.
Sawa. Ulikuwa na miaka mingapi kipindi hicho? Unakumbuka kipindi hicho ulikuwa na umri gani?
Hapana.
Mimi niliambiwa na mama yako ulikuwa na umri wa miaka 6. 9. Ulikuwa na miaka 9. Sasa hivi ana miaka mingapi? 14. Kwa hiyo ulikuwa na miaka 9 na hivi. Hali ilikuwaje? Baada ya kufanya kile kitendo uliweza kutembea au alikubeba?
Nitembea.
Ulitembea tu mwenyewe.
Ndiyo.
Alivyomaliza kubaka akawa anasemaje?
Akasema hivi hela yako umwambie mama yako. Na
Wakati huo nyumbani dada yako alikuwa mjamzito au? Au alikuwa sio mjamzito?
alikuwa sio mjamzito.
Okay. Wewe na dada yako nani alianza kufanyia vitendo? Nani wa kwanza?
Mimi hapa.
Wewe ndio ulikuwa wa kwanza?
Ndiyo.
Ehe. Kwa hiyo alivyomaliza kukubaka akasema?
Akasema hivi hela yako ukamwambie huyo mama yako na wachinja wote nyumbani.
Ehe. Wewe ukamwambiaje?
Sikumwambia chochote.
Kwa hiyo ukakubali.
Ndiyo.
So mkaondoka.
Ndiyo.
Haukulia wala nini? Kwa hiyo mkafika nyumbani, mlipofika nyumbani?
Sikumwambia mama.
Ukakaa tu hivyo kimya.
Ndiyo.
Ilikuchukua muda gani mpaka kupona? Na mama akukugundua kama labda umefanyiwa vitendo vibaya?
Hapana.
Si ulipata maumivu hata ya muda mrefu sana, hata wiki huko?
Hapana.
Hapana. Sawa. Kwa hiyo sasa hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza baba alikufanyia hicho kitendo, si ndio?
Ndiyo.
Alishakufanyia zaidi ya mara ngapi? Zaidi ya mara moja? Ama ilikuwa ni mara moja tu?
Hapana.
Ni mara nyingi?
Sio sana.
Ilikuwa kama mara ngapi? Dada yako alisema ni mara mbili, wewe ilikuwa mara ngapi?
Naima, ilikuwa mara ngapi?
Abe, ilikuwa kama mara tatu.
Mara tatu.
Ndiyo.
Ah. Mara ya pili ilikuwa alikupeleka wapi?
Mara pili mama alienda dukani.
Mama alivyoenda dukani.
Mama alivyoenda dukani akanambia hivi, nipeleke mara moja kuangalia mitego yangu, alafu mama yako akirudi nitaambia tulikuwa wapi. Nikampeleka, nilivyompeleka tulivyofika kule akanambia hivi, akanivuta kwa kichochoro akanambia hivi, lala chini. Mimi nikamwambia sitaki. Akasema hutaki, naenda kuwachinja wote nyumbani kama hutaki. Mimi nikalala, nilivyolala akaanza kunivua nguo, alivyomaliza pale akavua na yeye nguo zake akanipanda kwa juu.
Ah. Hiyo sehemu ambapo alikuwa amekulaza pale hakuna watu wanaopita.
Ndiyo, kichakani porini.
Kwa nini unakuwa unakubali kwenda naye wakati unajua akikupeleka kule anakubali? Ama ushaanza kuizoea hiyo hali?
Hapana.
Ilikuwa inakukera sana.
Ndiyo.
Sasa kwa nini akikwambia tu twende vichakani unakubali? Na ulikuwa na miaka 9, ulikuwa mkubwa.
Kasema hivi nikikataa atatuchinja wote nyumbani.
Ukaona kuliko kuchinjwa wote familia nzima mkose mama yako au mpotee kwenye ulimwengu, bora tu ukubali.
Ndiyo.
Mara ya pili maporini, mara ya tatu.
Mara tatu ilikuwa huko huko pia kichakani.
Kwa zote hizo ni vichakani.
Ndiyo.
Na zote nakwambia twende kwenye mitego.
Ndiyo.
Na mkienda kwenye mitego anafanya jambo lake.
Ndiyo.
Sawa. Haukuwahi kuanza kumwambia mama hata siku moja?
Nishawahi.
Ehe, niambie kwa nini ulikuwa unakaa kimya sasa baada ya kuona kwamba ukashamaliza? Haukuwaza hata umuite mama umwambie tu mama, usimwambie baba, lakini kuna moja mbili tatu?
Alisema hivi kuwa atatuchinja wote pale nyumbani, afu akasema hivi, na we mama yenu akienda huko polisi, mapolisi wenu siwaogopi, na wachinja wote na waacha hapo, afu mimi naondoka zangu.
Sawa. Nataka nifahamu siku ambayo ulimwambia mama yako ilikuwa ni siku ipi hiyo? Baada ya dada yako kusema ukweli ama ni siku gani mama yako alikuja kujua ukweli kwamba baba yako alikuwa anakubaka pia?
Baada ya dadangu kusema ukweli.
Kipindi chote ambacho ulikuwa huko na dada yako, alisema dada yako alikuwa anasema anakuja anachukuliwa, anavutwa, anapelekwa chumbani. Wewe ulikuwa unaona kila kitu?
Ndiyo.
Hem, tukumbushe ambacho ulishakiona ni kipi ambacho baba alikuwa anamfanyia dada yako?
Mimi niliona kuna siku tulikuwa tumekaa pale nje, mimi na mdogo wangu, akasema hivi, chukueni beseni kaokoteni maembe. Tulivyokuwa tunaondoka, mimi nikaangalia nyuma, yeye hapo alikuwa anamchukua dada anamuita anampeleka ndani.
Alikuwa anamvuta tu au alimuita tu mara moja dada akainuka akakubali kwenda?
Ndiyo.
Kwa dada alikuwa amekubali.
Ndiyo.
Hakuvutwa wala kulazimishwa.
Eh.
Kwa hiyo alivyokuwa anampeleka ndani ndo akaenda akambaka.
Ndiyo.
Dada alishakwambia hata mara moja kwamba baba anamfanyia kitendo hichi na kile?
Hapana.
Na ile ya usiku ambaye anakuja kumchukua usiku kitandani haukuwahi kuisikia hata moja?
Hapana.
Anakuja muda ambao ushalala na nyote mmeshalala, si ndio?
Ndiyo.
Sawa. Ehe, siku hiyo unamsimulia mama ndo wakati dada yako anasema. Ulimwambia mama mkiwa mpo polisi, mkiwa mpo nyumbani, mkiwa mahakamani au mkiwa mpo wapi, kwa mjomba au wapi?
Kwa mjomba.
Kwa hiyo wakati mama anazungumza masuala yake na dada yako, wewe ndo ukaingizia, ukasemaje?
Nikamwambia hivi, mama, na mimi nishawahi kufanyiwa hivyo hivyo na baba.
Mama akasemaje? Kwa muda huo.
Mama akasema hivi, basi tumpeleke na yeye huko huko mahakamani.
Kwa hiyo ukaenda pale mahakamani.
Ndiyo.
Mahakamani uliitwa pale ukasimama ukasema ukaelezea ukweli?
Tulikaa kwenye viti.
Ehe, ndo ukawa unaulizwa nini?
Tukaulizwa babako alikufanyia nini we na dada yako? Ndo tukaanza kuhojiwa.
Ukaeleza kila kitu.
Ndiyo.
Wakati huo na baba yako alikuwa yuko maeneo yale yale?
Yeye alikuwa pembeni yangu.
Alikuwa ali kweli yule?
Hapana, alikuwa ananiangalia.
Anakuangalia tu.
Ndiyo.
Kwa hiyo baada ya wewe kusema ukweli, yeye akajibuje baba yako?
Yeye hapo alikuwa tu anasema hivi, mimi sikuwa natega mitego, nimlete shahidi wangu. Alikuwa anasema shahidi wake mdogo wake.
Alikuwaga ategi mitego.
Kasema mwenyewe alikuwa ategi mitego.
Kwa namna yoyote hii kitu najua imekuathiri kwa ukubwa, si ndio?
Ndiyo.
Unajisikiaje kwa sasa?
Sijisikii chochote.
Upo sawa tu?
Ndiyo.
Ukikumbuka hayo matabia ya kipumbavu ya baba ambaye alikuwa anakufanyia, inakufanya mpaka unaumia, unatoka hata na machozi.
Ndiyo.
Hiyo ndo sababu pia imekurudisha wewe usiwe vizuri kielimu, kwa sababu mama yako anasema ulikuwa kule uko vizuri sana.
Ndiyo.
Sawa, ndoto yako kubwa umesema Naima unapenda kusuka.
Ndiyo.
Na wala hauhitaji kingineo zaidi ya kusuka, kuwa msusi.
Ndiyo.
Sawa, mimi naamini utakuwa sawa. So kwa sasa hivi unajilindaje sasa ili usikutane na watu wajinga wajinga kama hao?
Nitakaa nao mbali.
Utakaa nao mbali.
Ndiyo.
Sawa, jitahidi pia kusoma, elimu ina nafasi yake. Ukiwa msomi unakuwa ni rahisi kujua mambo mengi kwa ukubwa, sawa?
Ndiyo.
Wewe endelea kuwa na ususi wako huo unaopenda, endelea kupambana nao kwa sababu siku hizi zinalipa, lakini wakati huo unasoma kwa juhudi kubwa ili uwe msomi msusi.
Aya, sawa.
Sawa?
Ndiyo.
Yes. Jitahidi, endelea kusimama katika nafasi hiyo, sawa?
Aya, sawa.
Sawa, mtazamaji, huyu ni binti mdogo tu sasa hivi na miaka 14, tumwache akapumzike, lakini ameshaeleza kwa upande wake jinsi ambavyo baba yake alikuwa anamfanyia. Amesema amembaka zaidi ya mara 3. Kwa huo ndo uhalisia. So yote kwa yote tunakwenda kuzungumza na mama yake mzazi tuweze kujua mengi, na ndio tutakuwa tumefunga kwa siku hii ya leo mpaka siku nyingineyo tena. Yeyote ambaye anapitia mazingira magumu tofauti tofauti, nipigieni simu, nichekini, tuzungumze, tuongee kwa ukubwa, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi naitwa Zahir Hussein, endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.